Kuna wakati nafika mwisho, niambie bado.
Zilikuwa zimekufa, tukipeleka mochari.
Nani wewe ulipeleka wapi?
Tunapeleka mocha, walikufa wakuwa 32.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau na wadakuzi, Geoffrey Mosiria ambaye ni katibu mkuu wa mazingira wa hapa Nairobi County alikuwa pale live TikTok ambapo alikuwa akiinterview street boy fulani ambaye alienda mena kuweza kumwaga mtama kwa kuku wengi, na maneno ambayo aliweza kuyasema pale ni maneno ambayo yatamweka matatani gavana wa Nairobi na viongozi kadha wa kadha. Na kwenye interview huyu street boy alienda mena kusema kwamba eti wale ambao waliweza kuiaga dunia walikuwa 32, na kusema kwamba eti waliweza kulipwa wakiwa pamoja na wengineo kuweza kumove those dead bodies, na ni kitu ambacho hakikukaa sawa kwake Geoffrey Mosiria. Hata baada ya kusikia haya alikuwa akijaribu kumsukuma sukuma ama kumchuna aache kuongea pale, na huyu kaka alizidi kuongea na kumwaga mtama kwa kuku wengi, na jinsi ambavyo waliona kwamba anaendelea kuongea na kumwaga mtama, na hii itakuwa pigo kubwa kwa wanausalama pale, ikafanya yule ambaye alikuwa akimchukua video Geoffrey Mosiria kuondoa video kwenye interview ambayo alikuwa anapiga na huyu street boy na kuipeleka mahali kwingine ambapo waliweza kuona pale kuonyesha ambapo kulikuwa kuna kusanywa takataka pale, na ni kitu ambacho hakijakaa sawa kwa Wakenya ambao wameendamena kutoa maoni tofauti tofauti. Kama kuna wengine ambao walisema kwamba inaweza kuwa kwamba huyu street boy anaongea ukweli kwa sababu watu ambao huwadanganyi ni walevi na hawa street boys, na akasema kwamba mkikumbuka vyema kabisa wakati ambapo Adani alikuwa anataka kunyakua airport ya JKIA, kuna street boy ndiye aliweza kusema haya na kufichua haya yote, na ikakuja kubainika ni ukweli, na wengi wamenamena kusema kwamba inaweza kuwa similar case. Kabla tuweze kuangalia jinsi ambavyo Wakenya waliweza kureact kwenye hii video ambayo imeenda viral, wacha tuitazame kwanza.
Zilikuwa zimekufa, tukipeleka mochari.
Nani wewe ulipeleka wapi?
Tunapeleka mocha, walikufa wakuwa 32.
Wewe uliwaona?
Wako six mochari.
Wadau, video yenyewe imepokelewa vyema kabisa na Wakenya ambao walienda na kutoa maoni tofauti tofauti pale kwenye mitandao ya kijamii. Kama kuna huyo dada anayefahamika kama Anji alienda na kusema he's just putting himself in trouble, can even handle one person without a means of transport. Josie Sheri akasema after kumchuna akimsukuma akaona bado anabonga, kamera ikaondolewa ama niko zangu. Na kuna huyo anaitwa Niki Kariro alisema watoto na walevi huongea ukweli. Mwana Mlembe akasema hii haina comeback, huyo kijana atafuta before waseme alijigonga na taka taka kadedi. Na kuna huyu mwingine ambaye anaitwa Dean King Africa alisema mbona Mosiria anakatizia huyu mtoto asiseme maovu yaliyotendeka. Na kuna huyo anaitwa Tesi anasema huyu kijana sio mwenye ameiba mbuzi mbili na kuku mbili huko Mombasa. Majamaa huyu ana confuse huyu kijana na yule ambaye aliweza kuiba mbuzi pale na kufanywa aanze kubehave kama mbuzi pale Mombasa. Na kuna huyo anaitwa Future alisema na hizo ndo ID walikuwa wanasema watu waliacha. Na hii ni baada ya huyu kaka kuweza kusema kwamba waliweza kuhide na Kumove 32 dead bodies. Na pia kuna ID ambazo Kipchumba Murkomen ambao ni CS of Interior alisema kwamba zilikuwa za magoons pale. Kuna vile ambavyo ziko na coincidence za kufanana pale. Superwoman naye akasema Mosiria anaficha mtoto aache kuongea siata nini mnaona. Na kuna huyu anaitwa Gifted alisema whatever is done in darkness will come to light by whatever means. And lastly kuna huyu anaitwa Faith alisema thanks for recording, nasikia live ilisha after that but ungeficha uso ya huyo boy. Guys, that's all for today. Na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka notification bell, ndiposa nikuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.